Zote channel ya pesa inategemea na mtu ambaye ana uhitaji wa kiasi gani. Kuna watu wanahitaji pesa kama pesa, kuna watu wanahitaji kipato ambacho kinaingia kwa kila muda wa mwezi, kuna watu wanataka kipato kukua kwa kila muda au kwa kila wakati. So kwa namna gani unaweza kuleverage connection ya pesa ili uweze kujiwekea amana kubwa ya sasa na ya baadaye? Leo hii nitakuonesha kila aina channel ya pesa, riski yake, faida yake na ni wakati gani inatumika. Tuanze kwenye cash, pesa au asset zozote zinahusiana na pesa. Hizi ni mali ambazo zinasaidia kuwa na uwezo kuzibadilisha katika pesa kwa muda mfupi sana. Wewe kama wewe lazima ujiwekee hazina ya kuwa na uwekezaji wa aina huu. Kwa nini uwe nayo? Ukihitaji kutatua jambo la haraka au kuna fursa umeiona unahitaji kuiwekeza. Mifano ya assets hizi kuna T-bills. T-bills ni aina ya uwekezaji ambao unatolewa na Benki Kuu ya Tanzania, ambao ni amana yenye muda wa chini ya mwaka mmoja. Ina range kuanzia siku 35, siku 91, siku 182 na siku 364, ambapo mwekezaji anaamua kuweka amana yake. Ya pili ni fedha, currency. Hii ambayo watu wengi tangia enzi hizo kwa wanatumia. Hii ni kuchukua pesa ya dola kuiweka ukigojea ipande thamani ili uiuze, au kununua euro au kununua pounds, vitu kama hivyo. Hii swala lingine money markets, ambao hii inatumika na mataasisi makubwa kujikinga na hasara au kupata pesa kwa haraka kwa faida. So uzuri wa hizi cash zinakuwa na riski ndogo. Kwa nini nasema riski ndogo? Kwa sababu zinakuwa zinaendana katika hali halisi ya soko. Watu wanaweza kujiuliza currency, je, ina riski ndogo? Currency ina riski kutokana na the way market ina perform. Na kama una trade into forex, hapa huwezi kuingia kwa sababu unatumia kitu kinachoitwa margin trading, ambapo ni hela ambayo hauimiliki. Hapa naangalia hela ambayo unaimiliki wewe. Unaweza ukaifanyia mahesabu vizuri na ukaona kama soko halifanyi vizuri ukatoa. Lakini katika forex market hii sio aina ya asset, kwa sababu una trade kwa hela ambazo haumiliki. Upande wa pili, fixed income. Wewe unataka kupata pesa labda kila mwezi, kila baada ya miezi 6, miezi 3. Kuna njia nyingi ya kupata hizo income. Unaweza kuwa unafanya kazi mshahara, hiyo ya kwanza, hiyo ndio primary income. Je, kuna njia nyingine za kupata income kama hizo? Sawa, unaweza ukaamua ununue bond, zinauzwa treasury bonds ambazo ziko BOT kuanzia miaka 2, 5, 10 hadi 20, hadi siku nyingine, hadi nyingine siku 25. Na kila muda unavyozidi, kila miaka inavyozidi kwenda juu, na riba inakuwa nzuri. Bonds za serikali zinakupa riba kila baada ya miezi 6 au mwaka. Kuna rental income.
Rental income hizi unaweza kuwekeza kama wewe, kama ukijenga nyumba au ukatumia investment trust ambazo ni aina ya uwekezaji ambao unakuja hapa Tanzania, inakupa uwezo wa kupata amana kila mwezi kutokana na miradi taasisi inayomiliki. Mortgage nayo ni kama wewe unamiliki nyumba, unaweza ukatumia hiyo uwezo wako, mfano na mshahara wako, unaweza kutumia leverage ya kupata mortgage, ukatumia ukajenga commercial real estate au frame. Uzuri wa mortgage, muda unavyozidi kupunguza ile mortgage, unaongeza equity yako. The same time unapata rental income, na same time unaongeza thamani ya nyumba yako au ya uwekezaji wako. Hii risk yake ni ya kati au sometimes inaweza kuwa kubwa. Kwa sababu gani? Mfano bonds. Bonds zinaafektiwa sana na kitu kinachoitwa interest rate au riba kutoka katika mabenki. Riba inavyozidi kuwa juu, thamani ya bond inashuka. Kwa hiyo unaweza kuwa thamani yako ununua bond inashuka, na itakuwa mbaya zaidi kama ukinunua ya private, ambacho unapata risk ya interest na pia unapata risk ya default, kwamba je, bondi inayochukua kwa hii kampuni binafsi itaweza kuilipa? Kwa ni risk za kuchukua hivi, ila in long run market au soko lina uwezo la kujitengeneza lenyewe, na pia unaruhusiwa kuuza hizi markets katika secondary market ukiona kwamba haiji kwenye favor yako, ila uzuri wake unapata rental income. Cha tatu, equity. Equity inakaa kiupande mkubwa sana. Equity unaweza ukaamua wewe na ya partner au mtu ambaye ana uwezo fulani, mkaamua mwanzishe kampuni au mwanzishe partnership. Hiyo ni equity. Labda mmoja ametumia taaluma yake au wote mmetumia pesa au wote mmetumia rasilimali fulani. Equity inapima ukuaji wa uthamani, capital gain. Inategemea leo umeanza na 5,000, baada ya miaka 10 tukukute na 50,000. Au sio? Kwa yule ambaye anataka capital gain, shares, hisa ni uwekezaji mzuri sana, ambapo hisa unaweza ukanunua sasa, kwa mfano 10,000, baada ya miaka 2 ikawa 20,000. So capital gain yake ni 10,000. Hivyo hivyo kwa kuongezea, unapewa gawio ambao ni dividend ya kila mwaka au sometimes ni mara tatu kwa mwaka, mara mbili kwa mwaka, inategemea na kampuni. Na hizi derivatives ni aina ya uwekezaji ambao ni uko complex kidogo, lakini una manufaa kutumia options, futures, hizo tuongea mbeleni. So what percent kuweka inategemea na wewe mwenyewe. Kwa mfano, mtu umestaafu, labda unataka uplan pension yako vizuri, unaweza ukatumia hii fixed income ukaweka kwa muda mfupi, labda miaka 5, miaka 8, na pia ukachanganya na hii liquidity, kwa sababu wewe kwa kipindi hichi umestaafu utakuwa unahitaji pesa yako kwa kila muda labda, na hii itakuwezeshea kupata interest ya kila mwezi. Je, Kwa wewe ambaye unataka kujenga nyumba mpya, ni njia gani unaweza ku raise equity? Kwa mortgage, fixed income, ambapo inakuensure in the right plan ukiweza kununua nyumba au ukaweza kuchukua mortgage, ukizidi kuipunguza kulipa, inakupa nafasi na wewe kuingiza kipato. Na pia capital gain, kuwekeza katika hisa kwa uchache. Je, mimi nataka kufunga ndoa mwakani, nataka ni budget kwa ajili ya harusi yangu. Unaweza ukaweka hii fixed ukachanganya na cash ili uweze kujua kwa muda huo utakuwa na kiasi gani. So kwenye connection ya pesa, what you decide kuinvest is upon wewe unahitaji nini na ni njia gani unaweza kuijua au ni njia gani unaweza kuona ni ufasaha. I hope kwa leo hii mmejifunza mambo mengi sana. Asanteni kwa kuwa nasi. Msisahau kutufollow, kulike, subscribe page yetu Kassin Trends Instagram, na pia kama kuna maswali comment below, na pia kama utapendelea kujiunga katika kutupigia, unaweza kutupigia namba yetu 0752855067. Itakuwa hapo chini, utaona hapo chini kwenye namba, pia na email yetu pamoja na details zetu zote. Asanteni sana, chao.